Kwa mara nyingine kwa kunialika kwenye mkutano huu. Kazi zangu na ofisi zangu ziko matawini, kazi zangu na ofisi zangu ziko kwenye kata. Pale wilayani huwa tu tunakwenda kwenye utaratibu wa kuwa na ofisi, lakini taarifa zote zije pale wilayani. Lakini mimi mara nyingi kila ukikaa na kuangalia niko kwenye kata na niko kwenye matawi. Nia na mazumuni ni kutambua na kujua changamoto zilizopo, ili tunaporudi pale kwenye ofisi ya wilaya tuende tukazipatie ufumbuzi na hatimaye tuweze kusonga mbele. Mimi leo hii nimefarijika na nimefurahi sana, na kwa kuwa leo ni siku ya furaha, na naamini inawezekana hata hapo jioni mambo yanaweza yakawa mazuri, mwenyekiti wangu basi itawapendeza sana pia hata kumfurahisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuleta furaha, lakini kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwenda kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa 20 na 24. Sasa imefika wakati muwafaka wa kuanza kupanga zile kamati zetu za ushindi, na mimi natarajia kufanya mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke mwezi wa 11. Naamini katika maazimio ambayo tutatoka nayo hapo ni yote 142 ya serikali za mtaa kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi bila kipingamizi chochote. Kwa hiyo mwanze kupanga sasa mpaka tutakapofikia kwenye mkutano huo, basi tuwe na timu ambayo naamini kabisa zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuelekea kuitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi 2024 2025. Ndugu mwenyekiti, mmenisomea risala nami nimeipokea. Kwenye uhai wa jumuiya niwapongeze tawi la Mfenesini, lakini bado tunatakiwa tuongeze juhudi. Palipokwama nimepafahamu, nimepaelewa na nimepapokea. Tunaendelea kupamalizia ili kila kitu kikae sawa sawa. Mahusiano sina shaka na jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine na chama pia kwa ujumla, si tawi la Mfenesini tu, kata nzima ya Chamazi. Mafanikio kama nilivyoeleza, matarajio niendelee kuwapongeza, lakini kwa idadi ya 30 kwa mwezi kwangu nasema ndogo, nataka idadi ya watu 50 kila mwezi. Na sema hivyo kwa sababu tunakwenda kutatua changamoto ya kadi. Tafsiri yake kwamba kadi sasa zitakuwa zinapatikana wilayani, lakini ikimpendeza Mwenyezi Mungu tunataka sasa kadi ziwe zinapatikana hadi kwenye maeneo yenu ya kata. Tutaweka utaratibu mzuri ambao ni rafiki na kadi zitakuwepo hadi chini kwenye kata ili kusogeza huduma hii kwenu iwe rahisi, tabu ama shida iwe kwenu nyinyi kuleta wanachama wapya. Mimi niwapongeze na wapigieni makofi mabalozi wote wa mashirika. Lakini kaeni, ombi langu kwenu, nafahamu kwamba mnasimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia naomba msimame kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote tatu, ikiwemo jumuiya yangu ya wazazi. Naomba muwape ushirikiano kwa sababu wao kama wao ni viongozi, hawana wanachama. Wanachama siku zote wapo wa mabalozi, nanyi ndio mnawafahamu. 10. Ninaomba ifikapo siku ya Alhamisi, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata pamoja na mwenyekiti na katibu wa tawi mje pale ofisini ili tuweze kukabidhiana mabati na hizi kadi. Upatikanaji wa kadi kama nilivyoeleza, tulikuwa tunaweka taratibu vizuri, na nimesema kwamba huduma hii nataka niisogeze sasa ifike mpaka kwenye kata, kwamba kadi ziwepo, lakini sio kadi tu, hata kanuni zetu za umoja wa wazazi mpya zimeshatoka. Na bahati nzuri hapa nilikuwa naongea na katibu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kuna baadhi ya kanuni zimekuja, kwa hiyo tutaenda kuzichukua ili ziwepo pale wilayani kwa kila mmoja wetu aweze kupata kanuni zile ili tuweze kufanya kazi zetu katika hali Ya ufanisi na uweledi ili kujua majukumu yetu ya kiuongozi kwenye maeneo yetu. Nia na mazumuni, tunakataa kuingiliana kwa ufanyaji wa kazi kwenye maeneo yetu. Tumeona changamoto nyingi zinatokea, unakuta kazi za katibu anazifanya mwenyekiti na kazi za mwenyekiti anazifanya katibu. Kwa hiyo kuondoa migongano hii na migogoro hii, maana yake ni lazima tuwe na miongozo yetu ambayo ni kanuni yetu ambayo itatupa maelekezo vizuri, na kwa kuwa ni kanuni mpya, sasa itatupa dira na mwelekeo wa jumuiya yetu. Hilo nitaendelea kulifanyia kazi, ndugu zangu. Mwenyekiti na katibu wa kata, naendelea kurudia tena, na kwa kuwa muda umeshakwenda umekwisha, maelekezo yaliyotoka kwenye Baraza la Wazazi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu Bi Hadija Saidi Ali aliomba kila kata itafute kiwanja cha jumuiya ya wazazi ili aweze kuja kuleta mradi wa kujenga shule Tanzania, ili tujenge vijana wazalendo na viongozi walio bora siku za mbele za baadaye.
Naamini kwamba baada ya hapa mikutano yoyote itakayokuwa inakuja.
Kwa hiyo mimi nikuhusie tu mapema, baada ya kupata hii nafasi, ulifanya vizuri sana kwenye nafasi yako ya nyuma kama mwenyekiti wa shina. Naamini ndio mjumbe ambaye umefanya kazi vizuri, inawezekana kushinda mjumbe mwingine yoyote kwa kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo namna ulivyokuwa unafanya kwenye ujumbe wa shina ndivyo vivyo hivyo unatakiwa kufanya kama mwenyekiti wa wazazi. Lakini ni kuombe, jumuiya ya wazazi ni jumuiya huru ambayo ina kanuni yake, ina wajibu wake na ina utaratibu wake. Umepata nafasi hii, unatakiwa usimame kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Pindi ambapo filimbi itapulizwa, kila mtu atatakiwa sasa kuvaa raba na kuanza kukimbia. Kwa sasa tumpe nafasi mwenyekiti wa serikali ya mtaa afanye kazi yake kama mwenyekiti. Pale ambapo anataka kusaidiwa na chama ama jumuiya, tumsaidie kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini tusianze figisu figisu za kumkwamisha ili asifanye kazi yake kama mwenyekiti wa serikali.
Kwa mwaka tunatarajia kuongeza wanachama 360. B. Vikao. Jumuiya inaitisha vikao kwa mujibu wa kikatiba. Mahusiano baina ya chama na jumuiya zote ni mazuri. Tunashirikiana katika kuimarisha chama chetu. Tumeongeza wanachama toka 94 mpaka 296. Tumefanya uchaguzi kujaza nafasi wazi. Tunatarajia kufanya ziara mashinani ili kutoa elimu ya malezi kwa wazazi au wa ujenzi wa ofisi. Hivyo, ndugu mgeni rasmi, tunaomba utuchangie bati 10 na mbao za kenchi 10. 2. Wapo walioomba kadi hawajapata hadi. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya shule watoto wetu na kulazimika kuvuka barabara, jambo kusababisha ajali za mara kwa mara. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua wewe ni mzazi, tunaomba utusaidie. Hatuna mradi wa aina yoyote ambao ni mali ya wana Vigoa, hivyo tunaomba tupate shule. Kwa heshima, jumuiya ya wazazi inatoa shukrani za dhati kwa wanachama wote waliohudhuria, viongozi wa jumuiya zote, viongozi wa matawi, kamati ya siasa ya tawi, baraza la wazee na viongozi wa kata. Kwa ushirikiano mkubwa sana, tunasema umoja ni nguvu. Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!